Okay. Nataka nifahamu kuhusiana na taarifa za kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli ulizipataje?
Taarifa nilikuwa tu nyumbani nimekaa sebuleni, nakumbuka saa 5 usiku nilikuwa najiandaa kwenda kulala, lakini nilikuwa bado sijaingia ndani.
Okay.
Kidogo nikasikia break news, nikabidi nisubirie kidogo kuona ni break news kuna nini sasa hivi saa 5 usiku.
Okay. Ndio.
Punde si punde nikamwona Mama Samia akiwa amejiinamia pale.
Okay.
Nilistuka sana kwamba mpaka amekuja Mama Samia anakuja pale kwenye screen namuona ameinama, nini mpaka kimemleta pale?
Ndio. Mm.
Nilishaanza kustuka tayari kwamba ni kitu ambacho atakisema kitakuwa ni kikubwa ambacho kitatumiza Tanzania wengi.
Okay. Okay.
Mwisho wa siku akasema kile ambacho kimetokea, lakini yote kwa yote tunasema maamuzi ya Mungu hayana rufaa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hatuna budi kusema Mungu hayana rufaa.
Okay.
Kwa hiyo hatuna budi kusema apumzike kwa amani.
Okay.
Tunamuombea baba yetu katika ardhi ya Tanzania, ameacha kitu kikubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo Watanzania wengi wanaumia.
Okay.
Yeah.
Sawa, kila mmoja anamzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tano kwa namna yake. Kwako unaweza ukamzungumziaje?
Kwa upande wangu mimi niseme tu Tanzania aliibeba mabegani kwa moyo mmoja.
Ndio.
Alikuwa ni mzalendo kweli, aliamua kuibeba Tanzania mabegani na kufanya vitu ambavyo leo hii ameviacha kwetu imekuwa kama ni alama na tunatakiwa kuviendeleza.
Okay. Mm. Okay. Ndio.
Yeah.
Sawa. Aligusa sehemu tofauti tofauti kwenye maeneo tofauti tofauti na hasa pia kwenye upande ambapo wewe upo kwenye upande wa sanaa, na tuliona namna ambavyo alikuwa anahamasisha wasanii na anawaunga.
Pumziko la amani liwe nawe, pumziko la amani milele.
Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika ni majonzi kwa taifa Tanzania, tunakulilia vijana, tunaumia. Najua kazi ya Mola haina makosa, yeye alitoa na leo ametwaa. Jina lake lihimidiwe. Amen.
Hey, soko kubwa umetufungulia, ina kingaru ukalipatia. Hey baba, umetukimbia, nenda salama baba. Umetangulia, umetuacha pia, tuko njiani wanao tutafuatia, tunalia, tunaumia, pumzika kwa amani baba. Pumziko la amani, pumziko la amani.